Shirika la Viwango Tanzania tuko katika maonyesho haya ya Sabasaba. Kwanza tunashukuru maonyesho haya yametuwezesha sisi kama TBS kukutana na wadau na wananchi kwa ujumla. Kwa upande wa wadau tunakutana na wafanyabiashara na watu ambao wanakutana na TBS kwenye shughuli zao za kila siku. Lakini vile vile kwa upande wa wananchi pia wanatembelea kwenye banda letu, na wakija hapa wanaweza kupata huduma zetu mbalimbali. Lakini hata kama wamepata changamoto yoyote, tunajua TBS tunashughulikia bidhaa zote. Kwa hiyo kuna wananchi wanakuja wanakuambia kwamba bidhaa hii na bidhaa hii mtaani tumeona kama mwenendo wake sio mzuri, kwa hiyo tunachukua malalamiko. Kwa hiyo tumepata fursa kubwa, na katika haya maonyesho tupo kitofauti. Tuko hapa kwenye maonyesho na watu wanaokuja hawapungukiwi na chochote, kwa sababu akija hapa kuna mwingine anaona kwenda katika ofisi zetu za makao makuu Ubungo ni mbali. Akifika hapa anaweza kusaidika na kila kitu. Kama ana malalamiko tunayapokea. Kama anapata changamoto kwenye mfumo wetu, labda kwenye namna ambavyo anaweza kujisajili katika masuala ya bidhaa, kujisajili kwenye masuala yake ya bidhaa ya vipodozi au kujisajili majengo, akifika hapa afisa wetu yupo kwenye dawati na anaweza kumsaidia na kumwezesha namna ambavyo anaweza akafanikiwa kusajili bidhaa yake ya vipodozi au bidhaa ya majengo. Tuna dawati letu la uthibitishaji ubora wa bidhaa. Kwa hiyo kama pia amepata changamoto kwenye mfumo au haelewi taratibu, tunamuelekeza. Tuna dawati letu ambao wanawasikiliza watu ambao wanataka kusajili mifumo yao. Labda mtu anataka kusajili mfumo wa kampuni yake, akifika hapa tunamwezesha pia namna gani ambavyo anaweza akafanikiwa kusajili mfumo wa kampuni yake. Lakini vile vile kuna wale ambao wanataka kufahamu kuhusu masuala ya viwango. Tunajua TBS inafanya kazi kubwa kwenye masuala ya uandaaji viwango. Kwa hiyo akifika hapa tutamuelezea namna gani ambavyo ana umuhimu wa kushiriki katika mchakato wa kuandaa viwango, lakini vile vile kama anataka kiwango namna gani anakipata, na hapa hapa tunaweza tukamwezesha pia hakipate. Kwa hiyo tumekamilika, tuko kamili, na mtu akifika hapa anapata huduma ambayo angeweza kuipata akiwa katika ofisi zetu za makao makuu Ubungo au ofisi zetu za kanda. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha waje, tupo tayari kuwahudumia, tumejidhatiti na huduma hapa ni rahisi zaidi. Hatusemi kama huduma zetu ni ngumu, lakini hapa ni rahisi zaidi, zimerahisishwa. Taarifa zipo, atazipata. Hakuna taarifa ambayo ataikosa. Kama anataka taarifa za upimaji, kama anataka taarifa za ugezi, kama anataka taarifa za anapataje uthibitisho, anathibitisha bidhaa yake kama yeye ni mjasiriamali, akija hapa atapata namna ambavyo ataweza kuthibitisha bidhaa yake na namna ambavyo atajifungua zaidi kiuchumi.